Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Nawaalika tutafakari kwa pamoja juu ya dhamira hii: yeyote atendaye uovu hayajengi maisha yake kwa ajili ya ufalme wa Mungu, bali anaharibu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 36 hadi aya ya 43. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulisikialo hivi punde. Mathayo anatukumbusha Wakristo juu ya ufalme wa maisha yetu. Umuhimu wa maisha ya kila mmoja wetu ni kufahamu hatima ya maisha yake hapa duniani, yaani baada ya kifo chake, kama tusikiavyo mara kadha wa kadha kuwa kuna maisha baada ya kifo. Katika Injili hii mwinjili anatoa ufafanuzi wa mfano wa magugu. Rejea Mathayo sura ya 13 aya 24 hadi ya 30, unaoeleza kuwa mtu mmoja alipanda mbegu njema katika shamba lake, na baadaye adui yake akaja kupanda magugu. Akachukua uamuzi wa kuyaacha magugu yakue pamoja na ngano na kuja kutenganishwa mwishoni, kisha magugu kuchomwa motoni na ngano kuhifadhiwa ghalani. Wapendwa taifa la Mungu, leo Yesu Kristo anawafafanulia wanafunzi wake nini maana ya mfano huu. Anatufafanulia nasi pia, ambapo anatufundisha akisema, mtu apandaye mbegu njema ni mwana wa mtu. Huyu ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Shamba ni dunia au ulimwengu. Mbegu njema, wana wa ufalme wa Mungu, au mtu anayepokea mafundisho ya Mungu na kuyaishi. Magugu, wana wa waovu, watu wasiopokea na wasioishi mafundisho ya Mungu. Adui ndiye Shetani. Mavuno ndiyo mwisho wa ulimwengu. Baada ya ufafanuzi huu, yafaa tujiulize, mimi na wewe, je, tumekuwa mbegu njema au magugu katika maisha yetu? Wapendwa taifa la Mungu, tufahamu kwamba Yesu kwa ufafanuzi huu wa Injili ya leo ana kusudi la kutuwezesha kujitayarisha wenyewe kwa kile kinachotujia mbele yetu, yaani ufalme wa mbinguni. Tutaurithi kwa matendo yetu mema na kuacha uovu. Uovu unaweza kuwa wa namna mbalimbali. Kwa mfano, chuki dhidi ya wenzetu, uchochezi wa kupoteza amani na upendo, Miongoni mwetu: uvivu, uchoyo, majigambo, masengenyo, dharau. Zaidi sana, uovu pia ni kitu kinachosababisha dhambi. Kadiri ya methali ya Kikamba huko Kenya inasema, dhambi ni mama wa giza na mauti ni babu. Wapendwa katika Kristo, tafakari ya leo inatufundisha kwamba hukumu ya maisha yetu tunafanya sasa katika wakati uliopo kwa kupitia maamuzi kamili tunayofanya katika maisha yetu ya kila siku, aidha kwa kutenda mema ambapo hatuharibu maisha yetu ya kuingia katika ufalme wa Mungu, au kutenda uovu ambapo hatujengi maisha yetu, yaani tutatupwa motoni kama magugu siku ya mwisho ya hukumu. Mwisho, tumshukuru Mungu kwa kutushirikisha neno lake, kwa kututafakarisha juu ya mfano huu wa magugu na ngano, ili tuweze ishi kadiri ya matakwa yake kwa kutenda mema na hatimaye kuufikia ufalme wa mbinguni. Tafakari hii imeandaliwa nami Mseminari Herman Chatanda kutoka Jimbo Katoliki la Njombe. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Augustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia.